Kwa jina naitwa Steven Kauzeni, ni kaimu meneja elimu kwa mlipa kodi. Huu ukiwa tuko leo katika mkoa wa Mbeya, ukiwa ni mwendelezo wa zoezi ambalo tulianzia Dar es Salaam la kupita mlango kwa mlango kutoa elimu kwa ajili ya walipa kodi. Hapa Mbeya tumeanzia katika eneo la Mbalizi. Kesho tutakuwa eneo la Kyela, kesho kutwa tutakuwa Tukuyu, baadaye tutaenda Chunya, Mbarali na mwisho tutamalizia kwa kurudi hapa Mbeya. Dhumuni hasa ya zoezi hili ni kutoa elimu mlango kwa mlango kwa mlipa kodi, na pia ni kuwakumbusha walipa kodi kwamba kipindi cha kulipa kodi zao kimefika. Kuwakumbusha pia walipa kodi kwamba tarehe 30 ya mwezi huu itakuwa ni wakati wa kulipa installment zao za pili. Hasa ukiangalia kutokana na hii ugonjwa wa corona ambavyo umekuwa ukisumbua, tungependa waje walipe mapema ili kupunguza msongamano katika ofisi zetu. Kwa hiyo tunapita, tunawaelimisha na pia tunawaambia, tunawaelezea nini maana ya umuhimu, na pia tunasikiliza matatizo yao, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tunapenda kupata feedback za kutoka kwao kwamba ni matatizo gani wanapata katika kulipa kodi, na wengine ambao hawajajiandikisha ni kuwaelimisha nao wajue kwamba wana wajibu wa kulipa kodi na wana wajibu wa kujiandikisha na kulipa kodi.
Niwapongeze kwa hatua hii nzuri mnaofanya, ni zoezi zuri na nafikiri likiendelea kufanyika hivi itakuwa lenye manufaa sana kwa nchi yetu. Watu wengi wamekuwa na uoga sana wanaposikia TRA. Sasa mkiweza kufika na kutuelimisha hivi, kwanza moja, mnaondoa uoga, lakini mbili, watu wanajihisi kuwa sehemu, yani kwamba TRA ni sehemu, mimi mwananchi ni sehemu pia. Mapato yanayopatikana ni kwa manufaa makubwa ya taifa letu. Na hata barabara mnazoziona zinajengwa sababu ya mapato. Kwa hiyo ni jambo zuri, mmechukua jukumu zuri kulifanya hili, na mimi nafikiri mchukue kama changamoto, isiishie leo. Kwa hata kwa wakati mwingine fanyeni hivi mara kwa mara. Watu wengi elimu ya kodi hawana, uelewa kuhusu kodi wengi ni mdogo. Kwa fanyeni hivi mara kwa mara, kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizopo, lakini hasa italeta hamasa kwa wananchi kuelewa kwamba nini maana TRA, faida za kulipa kodi, kama ana shida yoyote anataka kujua kutoka kwenu ni rahisi kujua, lakini hasa itawaamsha watu kujua umuhimu na faida ya kulipa kodi.
Jina naitwa Simon Michael. Huduma mliotutembelea leo na kutupa ni vyema zaidi na ni nzuri sana kwa sababu mnatuelimisha ili tuweze kulipa mapato vizuri. Wanaofunga maduka watutakii mema kwa sababu hata maendeleo hatuwezi kupata. Wakilipa mapato vizuri tunaweza kusababishia kutupa maendeleo mazuri.
Kwa majina naitwa Elia Nyika, muuza urembo Mbalizi tarafani. Serikali ilivyofanya kwamba kutoka ofisini kuja kuwafuata wafanyabiashara imefanya vizuri zaidi, sababu kuna wengine wafanyabiashara wanakuwa sio waelewa, ila wakija wakiwafuata madukani walipo wakiwaelewesha, hapo ni vizuri zaidi. Muona, naona serikali imefanya swala la maana sana serikali. Faida ipo kwa sababu hizi hela zetu ambazo tunatoa mwisho wa siku zinafanya maendeleo, zinajenga zahanati, hospitali kwa ujumla, barabara. Faida ipo. Ila kwa mtu ambaye haelewi anaweza akaona kama faida haipo, lakini kwa sisi ambao tunaelewa faida ipo.
Yangu mimi naitwa Lemetia Julius. Nimeshukuru sana kuja kunitembelea na kunielimisha, nimeshukuru. Kuliko mtu nakuja tu kushutushia kukuambia tu bila nani, bila kukupa taarifa yoyote.
Naomba ni qualify hapa kwamba chumba changu ni hichi. Nimeanza labda na mtaji ambao exactly utakuwa ni 500,000, 400,000. Bidhaa zangu zikaonekana duka langu ni la rejareja. Wasijai kufanya, ndio maana nauliza ili nijue. Je, nyie sasa maafisa ya TRA mtakapokuwa mnapita, nitaonekana ni raia mwema au ni mlipa kodi gani mzuri au mbaya?
Kuna kitu kimoja. Unapotaka kuanza kufungua biashara yako, unakwenda TRA. Unawaelezea TRA biashara unayotaka kufungua. Umenielewa eh? Hiyo biashara unayotaka kufungua watakuelezea.
Kama mnavyofahamu, tumekuwa tukitoa semina na washa mbalimbali za kuhusu elimu ya kodi, lakini safari hii tumeamua kupita mlango kwa mlango Ili kuona uhalisia wa biashara na kuweza kupata matatizo halisi ambayo wanapambana nayo wafanyabiashara. Tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2020 tumeanza zoezi hili la kutembelea wafanyabiashara mlango kwa mlango katika hii sehemu ya Mbalizi. Baada ya kumaliza hapa Mbalizi, tutatembelea wilaya zote za mkoa wa Mbeya kuanzia leo tarehe 15 mpaka tarehe 21. Tutakuwa tukipita tukiwasikiliza wafanyabiashara matatizo yao na kuwahimiza kwamba walipe kodi zao kwa wakati.